Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Hapa ndipo tunapokuja na dhana na concept ya contract farming, na Waziri Profesa Mkenda na Hussein Bashe pale Wizara ya Kilimo tunaamini mno katika contract farming. Kwa nini tunataka contract farming? Contract farming itamsaidia mkulima kujua mimi naenda shambani namuuzia nani, namuuzia bei gani. Yaani nielewa, lakini ndugu zangu, haya mambo ya kulima kwa bahati nasibu na kukaa na zao na kusubiri Mungu alete kudra haipo. Kilimo ni biashara. Yaani, na ili tufanikiwe kwenye contract farming, halmashauri ni muhimu mno, na niwaombe wakurugenzi, naamini mmeandaa block farm areas. Kama mmeandaa, twendeni tukawape wakulima hao. Unajua, siku moja Mheshimiwa DC nilikuwa nimeenda wilaya moja, sitaki kuitaja, nikasikiliza mpango unawasilishwa mbele yangu na mkurugenzi na mkuu wa wilaya na watu wa mkoani kwenda kuwagawia eneo wakulima eka moja moja. Yaani wewe unaye design kumuondoa kwenye umaskini, tayari na wewe unawaza kimaskini kwamba mkulima ana haki ya kuwa na eneo la eka hii. Yaani ukimwona babu hapa unaona huyu mzee hawezi kuendesha shamba zaidi ya eka moja tu. To develop areas za block farm system. Sio dhambi hata halmashauri mkilima. Kuna dhambi gani? Mkaon wenyewe shamba lenu. Badala ya kuwapa vijana 10% kuwa madereva wa bodaboda. Ngoja kwanza DC. Namuonea yule pale kwa sababu ni rafiki yangu. Wewe halmashauri yako 10% umegawa shilingi ngapi?
Milioni 122.
Asilimia ngapi zimerudi? Tuwe ukweli wa Mungu.
Kama asilimia 72.
Zingine default, si ndio?
Ya, tunaendelea kuzifuatilia.
Unaendelea na unawezekana anazifuatilia kwa mahakama. Mmenielewa lakini? Mnapimwa na waziri wa TAMISEMI mmekusanya mapato kiasi gani? Si ndio wazee? Tutaongeza kigezo, mmeondoa umaskini watu kwa kiasi gani? Sio umekusanya mapato shilingi ngapi? Haya mapato umekusanya kwa kukamata hapa, mtu alikuwa na kagunia kake kamoja kama hindi, umemzuia, na sisi tumesema, marehemu alisema magunia 10, si ndio? Yasitoze ushuru, lakini hatujawaletea waraka. Kwani mna waraka? Hamna. Sasa mapato kwenye budget Nyanjeza na mimi tukikaa tunasema achaneni na ile, kusanyeni tu, si ndio? Let's think productive. Twendeni kwenye production. Sio dhambi ukichukua 10% ya halmashauri ukafungua pori, ukawapanga vijana heka 10 10 wakulimie pareto, hela yako inarudi, kwa sababu atakuja either Pytech au nani ana mkataba na wewe kwamba hizi ekari 200 ni za pareto, nimewapanga wakulima wangu, saini mkataba kabisa. Wakulima wamepewa ardhi, unawaletea mbegu, wanapanda, wanavuna, wanamuuzia, wewe unachukua hela yako imerudi. Mi jimbo langu hamna mashamba, kwa hiyo si tunagawa bodaboda. Umeelewa? Lakini ukweli huu kwamba lazima tufikiri tofauti. Chukueni, hebu naombeni nyinyi wakurugenzi mlioko hapa ambao mnalima pareto, chukua 10% yako safari ipeleke kwenye uzalishaji. Think of that. Sio dhambi kuwa na shamba. Sio dhambi kuwa na nini? Shamba la halmashauri. Kwa sababu ukilima, ukivuna, unauza, mnaweka kwenye mapato yenu. Let's think transformational. Tuanze kutafakari namna hiyo. Hawa wakulima hawawezi kuwa na ardhi. Mzee, wewe una shamba la eka ngapi? Umeona mzee ana nusu eka tu mzee. Nusu eka. Lakini ukimwambia tafuta eneo la eka 5 hawezi kupata kwa sababu atauziwa, si ndio? Hana. Lakini serikali za vijiji Zina uwezo wa kutenga maeneo kwa kutumia halmashauri. Tengeni ekari 200, halmashauri inasafisha, inawapanga wananchi, wewe eka 5, wewe eka 10, wewe eka ngapi. Lima. Mko hapo wakurugenzi, kabla hamjarudi halmashauri, nendeni hapo Manyoni mkamwangalia yule mkurugenzi wa Manyoni alichoanzisha kile block farm ya korosho, si ndio? You can do that kwa mazao mengine. Anzisheni block farm za mazao mengine. Na sisi, mimi mtu akija kwangu akiniambia Hussein na block farm ya Pareto, njoo mimi nitakutafutia fedha za kukusaidia kutoka Wizara ya Kilimo. Nitagombana na hawa, nitamtafuta katibu mkuu, nitaenda ofisi ya waziri wangu, nitampigia magoti, tutafute hela tukusaidie. Tunataka Pareto tuhamie kwenye contract system, contract farming system. Lazima tu develop zone. Haiwezekani mimi Hussein nimeenda kumpelekea Malema hapa mbegu, nimempelekea afisa ugani, nimefanya nini, nimemhudumia, alafu siku akivuna anamuuzia hapa DC. Mnanielewa lakini jamani nachokiongea? Inawezekana? Hatuwezi. Ni lazima tu develop mfumo. Haiwezekani kilimo ni vurugu mechi. Yaani kilimo kinaendeshwa kwa mfumo wa vurugu mechi. Na tumeagiza Wizara ya Kilimo kwenye ngano tumefanya na tumeona matokeo, tunayaona matokeo kwamba mkataba wa mkulima na mnunuzi ni lazima uwe vetted katika level ya halmashauri. Yaani pale halmashauri pale tumefanya hivyo kwenye ngano, na sisi Wizara ya Kilimo tumeipata ile mikataba yote kwamba contract zote anazoingia mkulima na mnunuzi wake ni lazima sisi tuziveti. Kabla hamja sign lazima tuangalie, je, huu mkataba anaopewa mkulima unamsaidia? Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tulikubaliana kuanza kudevelop mfumo wa zoning kwenye Pareto na kudevelop mifumo ya contract farming kwenye nini? Pareto. Ni lazima tujue tumefikia wapi na tunafanya nini. Na nyinyi wanunuzi, makampuni TPC, PCT, the new huyo Tana Extract na huyo new investor mwingine ambaye yuko Pytech, ni lazima mdevelop contract system in farming. Lazima.
Mimi naitwa Hudson Kamoga, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, sehemu ambayo pia tunalima zao la pareto na tunaendelea kuhamasisha wakulima katika maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kutafuta heka 100. Tayari mpaka sasa tuko katika utekelezaji wa hilo na tumeshakaa vikao na wakulima na tuna takriban heka 43 mpaka sasa hivi na zinazolimwa ni kama heka 69 na tunazalisha kwa takriban kama tani 3.9 hivi mpaka sasa, lakini malengo yetu ni kuendelea kuzalisha kwa wingi, na maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusiana na halmashauri na pia kuhamasisha vijana katika zile ile 4% tunayowapa vijana kwa maana na mama 4% zinazoelekea kwenye kutoka kwenye ile 10%, nafikiri ni wazo zuri sana na ni muhimu, na tutaenda kulifanyia kazi. Tutaanza mchakato kwa ajili ya kuhamasisha vikundi kwa ajili ya kuzalisha zao la pareto. Zao la pareto soko lake lipo, halina longolongo katika kutafuta soko. Kwa hiyo tunaenda kuhamasisha na tunaona kabisa kuna potential kubwa sana ya mafanikio katika zao la pareto.
Naitwa Eston Paul Ngilangwa, mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo. Niseme kuhusu zao la pareto, kikao cha wadau wa pareto hapa Dodoma tunaendelea nacho vizuri na tumeyapokea kwa mikono miwili maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, hasa maelekezo ya kutoa 10% ambao tumezoea kuwakopesha vijana, wanawake na walemavu ili waendeshe miradi mbalimbali. Sasa tumeelekezwa kwamba fedha hiyo tuweze kuitoa kwa ajili ya haya makundi matatu ili yaweze kufanya kilimo, hasa kilimo cha pareto. Nafikiri maelekezo haya ni mzuri na kitakuwa ni kitu chenye tija, kwa sababu sasa vikundi vyetu hivi vya wanawake, vijana na walemavu vitakuwa na miradi ambayo ni endelevu, na nafikiri miradi kama hii inaweza ikasaidia pia kufanya kufanya marejesho ya mikopo ambayo tunawakopesha iwe rahisi. Kwa hiyo ni mkakati ambao nitaenda kuwasilisha kwenye management, lakini pia kwenye baraza la madiwani ili utekelezaji wake uanze mara moja.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.